Hujambo na karibu sana katika mwendelezo wa ripoti za leo. Urusi yatumia aina mpya ndege zisizo na rubani kuishambulia Ukraine kivipi? Basi karibu sana, ungana nami hadi mwisho wa ripoti ya muda huu, na pia nakukumbusha uweze kujiunga na familia ya JMTV kwa kubonyeza neno subscribe, pia ripoti zingine uweze kuzipata kwa muda mwafaka kabisa. Andriy Yusov ambaye ni msemaji wa ujasusi wa jeshi la Ukraine HUR amesema ya kuwa Urusi ilitumia idadi kubwa ya ndege zilizoitwa drones zinazovuruga na iliyoundwa ili kuchunguza ulinzi wa anga badala ya kuharibu malengo katika shambulio lake la pamoja dhidi ya Ukraine mnamo Julai 31, yaani siku iliyopita ya Jumatano. Urusi ilizindua jumla ndege zote 89 za mashambulizi aina ya Shahedi na kombora moja aina ya KH-59 nchini Ukraine katika shambulio hilo, na zote pia zilipigwa risasi. Jeshi la anga la Ukraine lilisema ya kuwa shambulio hilo lilikuwa kubwa zaidi la ndege zisizokuwa na rubani huko mjini Kiev katika mwaka huu, mwaka 2024, ambapo pia zaidi ya ndege 40 zisizo na rubani ziliharibiwa katika anga ya mji huo na maeneo mengine ya karibu katika jiji hilo la Kiev huko nchini Ukraine. Sasa kwa mujibu wa Andriy Yusov, ndege zisizo na rubani ambazo zilikuwa zikisumbua pia hazikuwa na sehemu yoyote ambazo ziliweza kusababisha milipuko katika sehemu hizo. Lengo la Urusi ni kutolea nje na kuchunguza mifumo ya ulinzi wa anga. Hilo pia si mbinu mpya, japo pia vikosi vya usalama na ulinzi vya Ukraine vimekuwa vikifanya mazoezi na kwa ufanisi kukabiliana na changamoto hizo ambazo pia jeshi la Urusi limeweza kuanzisha kwa muda mfupi kwa kutumia ndege ambazo hazina rubani kushambulia malengo mengi katika nchi hiyo ya Ukraine. Na wakati huo huo pia Vladislav Vlasiuk ambaye ni mshauri mkuu wa ofisi ya rais alisema ya kwamba wanajeshi wa Urusi walitumia aina mpya ndege zisizo na rubani Gerbera katika idadi ndogo katika mashambulizi hayo. Amezielezea ndege hizo zisizo na rubani kama toleo la bei rahisi na ndege za mashambulizi aina ya Shahedi kutoka huko nchini Urusi. Drones zimekuwa chombo muhimu katika utetezi wa Ukraine dhidi ya vita vya Urusi, ambapo Kiev ina uwezo wa uzalishaji wa kuzalisha ndege zaidi ya milioni 3 zisizo na rubani kwa mwaka, lakini inahitaji ufadhili kutoka kwa washirika wa kigeni, amesema hivyo naibu waziri wa viwanda vya mpango wa kuitwa Hanna Hivosdari katika ripoti yake ya kuthibitisha kwamba jeshi la Ukraine ama nchi ya Ukraine ina uwezo wa kuzalisha takribani ndege milioni 3 ambazo hazina rubani kwa ajili ya mashambulizi zaidi dhidi ya vikosi kutoka nchi ya Urusi. Moscow sasa inazindua aina mpya ndege isiyo na rubani iliyotengenezwa kwa gharama nafuu ili kubaini mifumo ya ulinzi wa anga na kuchukua hatua kama njia ya kufasiria hewa. Andriy Cherniak ambaye ni msemaji wa ujasusi wa jeshi la Ukraini amesema mapema kabisa mwezi wa saba uliokwisha kupita siku ya jana, siku ya Jumatano. Asante kwa sasa na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi. Endelea kuifuatilia JMTV kwa ripoti mbalimbali.